Mambo vipi mwanamichezo wa Mawengi TV? Mimi nikukaribishe katika kuweza kuangazia habari za kimichezo ambazo zimeweza kujiri katika uga wa kimichezo, na mimi ni Karibu Mashaka, nipo na mchambuzi wangu humu ndani Benedicto Misana, lakini kubwa zaidi tunaenda kuangazia kile kilichotokea katika mchezo wa jana ambapo Stars alikuwa ni mwenyeji wa timu ya taifa ya Morocco, ambapo hapo jana katika uwanja wa Benjamin Mkapa tumeweza kushuhudia yaliyotokea yametokea, Stars kuweza kukubali kichapo cha goli 2-0 kutoka kwa Morocco. Hakim Ziyech na goli la kujifunga la Lusajo Mwaikenda likiweza kutamatisha ushindi wa Morocco katika mchezo huo wa jana. Mimi nipo hapa studio kwa ajili ya kuweza kuhakikisha tunakuletea uchambuzi ulio yakinifu na mchambuzi wangu hapa studio Beni. Nafikiri pasina shaka umeweza kuona kilichotokea jana, na sijui kwako umejifunza nini mara baada ya kuweza kuutazama mchezo ulioweza kutamatika katika dimba la Benjamin Mkapa.
Kujifunza vipo vitu vingi vya kujifunza kwa jana, na cha kwanza ni uthubutu ambao aliufanya kocha wa timu ya taifa ya Taifa Stars jana kuwathibitisha Watanzania kwamba bila wachezaji ambao wameshazoeleka, kumbe kuna watu wanaweza kafanya kitu.
Wewe binafsi umejifunza nini na nini umeona?
Kwa nini? Kwa sababu wakati mimi naangalia lineup nilikuwa nimekaa na jamaa nikamuuliza, akaniuliza bana, wewe nisaidie namna ulivyotazama kikosi hiki na aina ya timu tunayokwenda kucheza nayo, unategemea matokeo aina gani?
Okay. Sawa sawa.
Nikamwambia bro,
Okay, sawa, tutaenda huko lakini vipi?
ngoje, nikamwambia bro, hii kocha amebeti. Sasa hii kama kabeti, maana yake ukiwa na beti kuna vitu viwili, liwalo na liwe, ni ile au ni liwe, si umeona?
Okay, sawa sawa.
Sasa
Kupata au kupoteza?
yaani kuna kupata au kupoteza. Kwa hiyo aina ya kikosi cha jana mimi mwalimu aliniprove vitu vingi sana. Mimi nilimujibu yule jamaa nikamwambia hapa kabeti tusubiri. Ni wapi patavuja alafu tupaone, kwa sababu sisi hatuko na timu mazoezini.
Okay. Sawa sawa. Sawa sawa, nimeanza hivyo ni kwa sababu ni ndo habari ambayo kidogo imetrend mara baada ya matokeo ya jana, lakini nyumbani ilikotoka mambo yako vizuri, familia.
Yeah. Na najua lakini nilijua tu utataka kuniuliza lineup cha kwanza alafu mambo mengine.
Okay.
Huko mambo ni mazima.
Sawa. Twende moja kwa moja kuangazia kile kilichotokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Stars anakubali kichapo cha goli 2-0 kutoka kwa timu ya taifa ya Morocco. Hakim Ziyech, mchezaji wa Chelsea na timu ya taifa ya Morocco, anafunga mpira.
Na sasa hivi akiwa anacheza kwa mkopo Galatasaray.
Yes, anafunga goli la umbali mrefu ambalo alishindwa kuuona mpira Kwesi Kawao.
Kwa aina ya goli la kwanza mi binafsi asifiwe mpigaji, mfungaji wa goli, kwa sababu alikuwa na option tatu.
Okay.
Alikuwa na uwezo wa kudribble na alikuwa na uwezo wa kutoa pasi au alikuwa na uwezo wa kushuti kama yeye alivyoshuti na hatimaye tukapata nini, hatimaye akafunga. Na alikuwa yuko eneo ambalo yuko free na aina, kuna watu wengine nilikuwa wanajaribu kuangalia, wanajaribu kulaumu na golikipa kwamba aina ya goli lililofungwa ni goli jepesi, lakini haya magoli yanafungwa hata kwenye ligi yetu hapa, si umeona?
Naam, na waliweza kulaumu mara kadhaa kwamba goli lililofungwa ni jepesi, lakini pia na makipa amekuwa akilaumiwa sana kwa aina ya magoli haya.
Na makipa kuna goli la, ilikuwa ni mechi ya Coastal Union nadhani, sijui alikuwa anacheza na Mungo Kasi, alikuwa anacheza na Mtibwa Sugar kasi kosei.
Okay.
No, yes, alikuwa anacheza na Mtibwa Sugar. Kachukua lile goli, utazame goli la Ibrahim Ajibu ambalo alilifunga, alimfunga Mohamed Makaka kwenye mechi ya ilikuwa ni mechi ya Mtibwa na Coastal, yani kasi kosei, mechi ya Mtibwa na Coastal. Kama kutakuwa na mtu basi atatusafisha kidogo, lakini tazama ile goli lililofungwa pale, lile lilikuwa linahitaji uwezo binafsi wa mchezaji husika. Lakini tazama goli ambalo alifungwa nani yule Ibrahim, nani yule Aziz Ki alilofunga kwenye mechi ya Azam juzi hapa, Azam na Yanga, goli ilikuwa nadhani ilikuwa ni goli la pili lile.
Na Yanga.
Ni goli ambalo lilikuwa linahitaji utulivu wa hali ya juu kwa mtu ambaye alikuwa na nini, anamiliki mpira.
Ya, ilikuwa ni goli la pili.
Kwa hiyo magoli kama yale, hata kama angekuwa golikipa yupi, ukikuta mchezaji ameshakulia timing, mchezaji ambaye ana mpira ameshamlia timing golikipa.
Na bahati mbaya ilikuwa sehemu ambayo hakuna alitarajia kama anapiga goli ile.
Na bahati mbaya hata watu waliokuwa mbele yake ni mabeki ambao walikuwa wanajaribu kuziba zile zono ambazo zilikuwa ziko free. Kwa hata golikipa mwenyewe mpira ule unakuja ulikuwa kama umefanyaje, umeshtukiza. Na bahati mbaya golikipa, nadhani kitu kitachomhukumu ni kwamba yeye Alitaka sasa udunda alafu ndo fanyeje au dake, kitu ambacho alijikuta ameshachelewa kutokana na aina ya position ambayo alikuwa amekaa.
Okay.
Kwa hiyo mimi issue ya golikipa, mimi golikipa sina lawama. Magoli hayo tunayaona hata kwenye ligi yetu hapa, hata ukienda Ulaya unaona magoli ya aina ile kujiokoa.
Okay.
Yaani kwa aina magoli ambayo tumefungwa, mimi binafsi ni magoli tu yanafungwa kwa kila mtu.
Ambayo huwezi kumlaumu mtu yeyote.
Yaani kwa kila timu ambayo hizo kama mtu yeyote, si umeona?
Okay.
Yaani magoli ambayo yanafungwa na ni mistake ambazo mimi nasema ni common kwenye mpira. Ndio maana hata penalti Morocco alikosa penalti, alikuwa ni Ashraf Hakimi yule alikosa penalti.
Ashraf Hakimi.
Maana yake kukosa ni kwa ni sehemu tu ya maisha. Pengine Morocco tungewafunga tungesema Morocco nao ni wadhaifu kwa sababu wamekosa nini? Wamekosa penalti. Kwa hiyo aina magoli ambayo yamefungwa ni moja ya nafasi ambazo zimetengenezwa na makosa yakafanyika ambayo tunasema ni kila siku. Sio ajabu kuona beki akifanyaje akijifunga hata kwenye mechi za muhimu, unakuta labda ni mechi finali mtu anajifunga. Kwa hiyo ni jambo la kawaida. Mfano mzuri mechi ya finali ya Argentina na kwa ni Argentina na Faransa World Cup ambayo Morocco hao wametoka kushiriki, ilikuwa ni Kolo Muani yule kasikosea alijifunga kwenye moja ya magoli ambayo Argentina walipata.
Faransa, yes.
Kwa hiyo ni sehemu ya maisha ya Iragawa, umeona alijifunga kosa goli la wazi.
Alijifunga lakini pia akakosa goli la wazi la Kolo Muani.
Maana yake ni kwamba ni vitu vya common kwenye nini? Kwenye maisha ya football. Kwa hiyo mimi kwanza aina performance ya timu, namna ambavyo jana Stars wamecheza, ni kweli kwa watu ambao wanatazama mpira kiutofauti kama mimi hapa, kuna kitu cha ziada sana ambacho tumesha advance kwa wachezaji.
Licha ya kufungwa hapo jana, ni kitu gani ambacho umekiona kwenye upande wa Stars kikiwa kama kimeongezeka hivi?
Cha kwanza ni majina mapya ambayo yanaonyesha ana kitu.
Okay.
Yaani uwezo mkubwa wa wachezaji ambao jana walipewa nafasi walikwenda kuonyesha kitu. Ni nadra sana kwa timu ya taifa kukuta wachezaji kwa timu yetu ya taifa, kwa wachezaji ambao wanatoka vilabu vikubwa vya hapa Tanzania kuona wakiwa ni wachezaji watatu. Young Africans wametoka wawili. Jana Simba waliingiza mchezaji mmoja kwenye timu ya taifa ambaye ni Kibu Denis peke yake, au Azam wawili, au wengine wote ni professional player wanacheza nje, akina Himid Mao, kina Novatus Dismas, unamzungumza mtu kama Haji Mnoga ambaye performance yake nadhani sasa hivi confidence imeanza sasa kuja ya kwamba mimi natumikia taifa la Tanzania, kwa hiyo kilichopo ni kupambana, ndio maana unaona kila siku improvement mpya.
Azam pia wawili.
Kwa hiyo kuna kitu cha ziada sana ambacho tumeadvance nadhani kwa AFCON, kwa namna tulivyocheza jana, sasa first half Taifa Stars AFCON, kuna kitu mimi nakiona tunakwenda kukifanya cha kuwashangaza watu, tukiachana na hizi stories za kutaka kumfunga Morocco ambaye tayari ameshasogea mbele zetu. Kwa hiyo kwa performance ya jana mimi AFCON kama tukiendelea hivi hivi kusipotokea labda miruzi mingi ikapoteza uelekeo, yes, mimi binafsi naiona Stars ambayo itakwenda kusumbua AFCON kwa aina ya kile ambacho imecheza.
Okay. Yes, na jana Beni, katika ule mchezo matukio makuu matatu nafikiri niseme hivyo, ndio katika ule mchezo kulikuwa kuna matukio makuu matatu. Tukio la kwanza ni Ashraf Hakimi kukosa penalti dakika ya kwanza, lakini tukio la pili ni kadi nyekundu ambayo aliyopata Novatus Dismas Miroshi, na tukio la tatu ni kufungwa.
Yeah.
Katika matukio hayo yote matatu, tukiachana na tukio la kufungwa, labda pengine kuna tukio ambalo linaweza lilichagiza pengine mchezo kubadilika kwa aina yoyote ile.
Mchezo ni ngumu sana kucheza takriban dakika 25 na timu kama Morocco. Usiruhusu goli. Yaani usikosidi goli kwa timu kama Morocco takriban dakika 25.
Okay.
Tumeona na kuendelea. Kwa ingekuwa ni Taifa Stars ya miaka ya nyuma kule, ukipiga kwenye mechi za nyuma kule kucheza na taifa kubwa kama lile, tuko pungufu takriban dakika 25 bila kuruhusu goli, manake yani tuko pungufu, tungekuwa tunazungumza vitu vingine, lakini tumecheza takriban dakika 25, lakini kwa performance ya juu, hata zile substitution zikaenda kuongeza kitu, japokuwa tuko pungufu, kuna muda tunaona tunajaribu kuwa push na wenyewe Morocco wakati ambapo tunawapush unaona watu wanatoka mchezoni, akina Hakim Ziyech ambaye mpaka alipewa kadi ya njano akawa amesha panic akatolewa nje. Nadhani mmoja kati ya wachezaji ambao aliwavuruga sana Sospeter Bajana, aliwavuruga sana katikati wakina Romain Saïss ambao walikuwa wanacheza eneo la katikati. Bajana aliwavuruga sana kina Sufiani wale Amrabati, kina Hakim Ziyech naye alikuwa anatokea eneo la katikati, alikuwa anawavuruga sana.
Sofian Amrabat cheza katikati,
Umeona kati ya wachezaji ambao walikimbia muda mrefu sana uwanjani kwa upande wa Taifa Stars alikuwepo ni Sospeter Bajana na Haji Mnoga, walikimbia sana eneo lao la katikati, eneo kubwa la uwanjani.
Sospeter Bajana kubwa la uwanjani.
Kwa hiyo kikubwa ambacho kimekuja kuamua madaraja tu, madaraja ya wachezaji wetu kwamba wao Morocco tunawazungumza wametoka kucheza nusu fainali ya kombe la dunia.
Okay.
Kwa hiyo wao kuna kitu wamesha advance, walicheza nusu fainali na Ureno ile pale.
Okay.
Umeona? Maana yake unapocheza mataifa kama Ureno ambayo taifa lina mchezaji mkubwa na wachezaji wakubwa ambao wanacheza mataifa makubwa.
Yeah, tumeshakubali kwamba Morocco ni timu ambayo imetuzidi parefu.
Yaani wao kwa dunia nyingine kwenye soka ya
Ukiangalia katika ranking za Afrika ni wao ndo wa kwanza, lakini pia ukiangalia kwa upande wa Afrika ni kama 13 hivi kama sijakosea. Beni, kupitia mchezo wa jana Stars pamoja na timu ya taifa, management nzima kwa upande wa timu ya Taifa Stars wanalipi la kujifunza na kulichukua kupitia mchezo wa jana?
kidunia ya 13. Kujifunza, kila siku tunajifunza. Sasa kilichopo nadhani mara ya mwisho tulikuwa tunazungumza issue ya Mbwana Samatta na Msuva, nikakwambia kujifunza tushajifunza. Tuna vituo viwili vya TFF vya ufundi.
Okay.
Kuna Mnyanjani pale Tanga, alafu kuna cha Kigamboni cha ambapo kipo kwa ajili ya timu za taifa na kwa timu za taifa za wakubwa na timu za vijana. Maana yake sasa ni kuanza kutengeneza kizazi kipya ambacho kitakuja kushindana na hawa Morocco ambao unaweza tukaichukua kama project ya zaidi ya miaka 15, miaka 10 na ngapi ambayo itakuja kushindana na mataifa kama Morocco. Kama tumesha advance tukapambana na Morocco tukatengeneza, yes, tunaweza tukafanya kitu chochote kwa tukiendapo tukiamua sasa, japokuwa sisi kwa kiasi kubwa Watanzania tunataka vitu vya shortcut. Yaani tumecheza na Morocco, ndio maana tulikuwa tunaona jana kwenye kikosi watu wengi walikuwa wanajaribu kushout, mbona hatujamuona huyu, mbona hatujamuona Bwana Samatta, mbona hatujamuona fulani.
Yeah.
Sasa hujamuona mpira sasa hivi majina yenyewe tu hayatoshi. Sasa hivi mpira unachezwa na vitu viwili, mbinu na uwezo wa mchezaji ambaye anaona nili.
Yes, of course.
Kwa hiyo mimi binafsi turudi tuendelee kutengeneza kizazi kipi cha kina Novatus Dismas, wakina Haji Mnoga wengine tuendelee kuwatengeneza, kina Meshack Abraham wengine, kina Morris wengine, Abraham tuendelee kuwatengeneza hao hao ndio watakuja kuchukua nafasi zao.
Wakina Meshack Abraham wengine kwa wingi. Na katika kitu ambacho nimeweza kukiobserve jana nilikuwa na washikaji fulani hivi nikiwa naangalia kuna kitu ambacho nikiona kama vile hakipo sawa Beni, mara baada ya ile goli la pili kuingia mtu mmoja akasema Mwamnyeto tayari kashajifunga. Wakati huo sio Mwamnyeto ameshajifunga. Kuna kitu ambacho kama vile kinawasumbua baadhi ya mashabiki, ule usimbananga kwenye timu ya taifa Beni.
Yani ndo ilivyo, yani ndo ilivyo, si umeona? Ndo ilivyo. Yani sisi ingekuwa kama ni taifa tuseme labda ni Argentina, ni Argentina kule ambako kuna miamba miwili ya soka Boca Juniors na River Plate, kwamba akitokea mtu anayetoka upande wa River Plate kazingua, upande wa Boca Juniors atazungumza.
Ambapo
Akitokea mtu wa Boca Juniors kazingua, wa River Plate atazungumza. Ndio kama sisi hata hapa sisi hapa kwamba akitokea mtu wa Yanga kazingua, mtu wa Simba atazungumza. Akitokea mtu wa Simba kazingua, mtu wa Yanga atazungumza. Kwa hiyo hizo ni scenario za mashabiki, huwezi ukazizuia.
Beni, kwa scenario hiyo Beni, unafikiri mchezaji kama mchezaji kutoka labda Simba au Yanga haiwezi ikamharibu kisaikolojia kwamba anaingia uwanjani anacheza anajua kwamba nikikosea nitasemwa labda hivi na hivi na hivi?
Lazima ajue, lazima unajua kuna lazima ujue kwamba katika maisha yani katika ubinadamu wa kawaida, ukitaka kumridhisha kila binadamu utaumia sana, utatumia nguvu kubwa.
Okay.
Yani na utaumia na utapoteza vitu vingi sana. Wewe fanya kadri ambapo umejaliwa, hayo yanayozungumza yachukue, angalia, yani angalia yale ya faida yachukue, alafu yale ya hasara ambayo unaona kama yakufai, wewe unaachana nayo kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya faida yako ya baadaye. Lakini ukisema labda shabiki kazungumza, labda kanifuata sijui ni nini, yes, unaweza ukatoka mchezoni kama ulivyosema, lakini ukichukua cha faida kilichozungumzwa na mashabiki, Kinaweza kukusaidia, na yule yule shabiki anaweza nilikosea sana. Unajua kuona kwamba nadhani ilikuwa ni tuna mfano tu mzuri hapa. Kuna wakati Yanga alikuwa ile Yanga nguvu ya buku ile, watu mchezaji akizingua tu kidogo, alikuwa ni Moringa yule, umeona mechi mbili Yanga hajapata bao, Moringa anakosa magoli tu, lakini kuna siku ambayo amekuja kwa Paflao akaanza kumpa hela wale mashabiki, si umeona? Kwa hiyo kwenye maisha ya kawaida ya kibinadamu, football ni sehemu ya maisha ya watu na lazima watu watazungumza, na football ni mchezo ambao uko huru kwa upande wa shabiki kuzungumza anachojisikia, si umeona?
Na labda pengine tukiwa tunaelekea mwisho, ni kipi ambacho Stars na pamoja na benchi la ufundi wanahitajika wakichukue kiwe kama silaha kwao kuelekea michezo mingine ambayo imesalia, kwa sababu ukiangalia bado michezo ipo mingi.
Mimi naona hii hatua ya group stage kwa upande wetu sisi tuitumie kama sehemu tu ya kuendelea kujifunza namna gani tunaweza tukabiti na kwa mara nyingine kutafuta nini fainali. Yaani kikubwa sisi tunachotakiwa tuwemo kila siku, tunakuwemo AFCON na tunakuwemo hatua ya makundi ya kuitafuta fainali za kila mashindano na kila msimu.
Okay.
Kwa hiyo tuko chani, lazima tuwepo AFCON tunakuwepo, kutafuta nafasi ya kufuzu kombe la dunia itakuwepo. Kwa hiyo kuna vitu vipi tulikuwa tunaongeza kwamba mwalimu, sisi wenyewe wadau watakuwa wanachuja kwamba huyu anastahili kuendelea na timu, huyu anastahili kuendelea na timu, tufanyeje, tunakosea wapi. Nadhani hata mafanikio tunayozungumza kwamba sasa hivi tumeweza kupambana na Morocco kwa kutumia vijana wetu wadogo, ni kutokana na ile analysis ambayo imekuwa ikifanywa kila siku, bana, twende hivi, tufanye hivi, timu iandaliwe hivi, na bahati nzuri support kutoka serikali na yenyewe inachangia na wadau wanachangia kupush kwa ajili ya kuiona Taifa Stars na vitu vingine kama hivyo, timu ikifanikiwa.
Mimi nataka nikupe ofa. Katika mchezo wa jana, achilia mbali matokeo, tumefungwa tayari. Kitu gani kilikuvutia hasa?
Kitu kilichonivutia ni uthubutu wa wachezaji wa timu ya taifa ambao walipewa nafasi ya kwanza. Simeona mimi nikitoka ilivyotoka nilitamani kuna kitu mimi nilikuwa nakisubiri hao wachezaji waliopewa nafasi ya kwanza, Lusajo Mwaikenda mara yake ya kwanza kabisa first time anapewa kwanza kwenye first 11. Bwana mdogo Morris Abraham japokuwa sio mechi yake ya kwanza, nakumbuka hii ni mechi yake ya pili akiwa kwenye senior team anapewa kwanza.
Na Chazi Mombwa.
Chazi nani yule Mombo mechi yake ya pili jana, nadhani ukubwa wa mchezo ulimzidia, lakini kuna kitu kulikuwa ulikuwa unakiona kitu kwamba kumbe tuna watu wanaweza bila hawa. Si umeona? Yaani kuna kitu, yaani kuna kitu cha ziada ile performance yao mchezaji, uthubutu wa wachezaji. Mimi jana binafsi ulinifurahisha sana namna ambavyo walicheza, japokuwa kidogo kiufundi tulikuwa kuna kiufundi kwa kuna sehemu tuna misi, pasi zetu hazikuwa tunacheza pasi ambazo hazijakamilika, na sehemu ya kujifunza.
Sawa. Okay.
Kwa like tungekuwa tunacheza pasi ambazo zimekamilika, pengine sisi tungepata goli.
Sawa. Mimi kilichonifurahisha jana ni kuona uwanja umejaa, Watanzania wanaipenda Taifa Stars wamejitokeza kwa wingi.
Uwanja wa kujaa sema kidogo uli nanili asilimia 70-80 watu wali, lakini hakujaa 100%.
Asilimia 90. 90. Ndicho kilichonifurahisha, lakini pia kutokufungwa magoli mengi kumeonyesha improvement.
Kilichofurahisha.
Nakumbuka mwaka 2010 na kitu hapa tulivyoenda Algeria tulifungwa 7 beni.
7 ni sehemu ya maisha. Hata Brazil ishafungwa goli 7 tena kwake.
Kitu ambacho pengine kingetokea, kitu ambacho pengine kingetokea kwenye mchezo wa jana ambapo tuliweza kuona tulipata red card Novatus Dismas alivyofungwa, alivyopigwa kadi nyekundu, lakini hakuna kilichobadilika.
Hakuna kilichobadilika.
Sasa yes. Kwa hiyo sisi tuishie hapa na tutaendelea kuzungumza uchambuzi tofauti tofauti kwenye michezo inayoendelea, itakayoendelea.
Yeah.
Hapo mingi sana ambayo inahitaji kucheza ili iweze kuqualify pengine kama itafanikiwa. Sasa sisi tuseme hatuna la ziada. Ulikuwa nami Karibu Mashaka, lakini nilikuwa na Benedicto Misana ambaye ni mchambuzi wa masuala ya soka. Nyuma ya kamera alikuwa ni Goodluck Mhete, lakini nikukumbushe kwamba kitu kimoja cha muhimu na cha thamani sana, endelea kutazama video zetu, subscribe, share, lakini pia utakuwa wa kwanza kuweza kupata taarifa zote au taarifa mbalimbali zinazoendelea kutokea ulimwenguni.